Pate kusema nawe kidogo, ah mama. Unaona huu mpanga? Nitakuja kukukatakata vipande vipande nikufanye kama nyama ya bucha.
Kwa sababu wanakijiji waweze kupata haki na usalama.
Ni mchango upi hasa mnaotaka kutoka kwangu?
Lamata, ili kumdhibiti Jini Tausi inatakiwa mwanamke ambaye ana ujauzito wa miezi 3.
Tena ujauzito wa miezi 3. Tena tulikuwa tunapangilia kama leo tuje tumwambie ili aende akatoe kafara. Wewe unajua kama Tausi anatusumbua katika kijiji hiki.
Kwa taarifa yako nakwambia hivi, hili jambo upende usipende, sikubaliani nalo.
Mimba ya kwako? Eh? Ujauzito umenipa wewe?
Huyu kichwa chake kitakuwa bendera katika shamba la mauti.
Kwa nini uko miongoni ya watu wanayetaka kuniua?
Kwani yule angenifanya nini yule? Yule ni mtoto mdogo tu yule.
Na usipomuua leo, basi kifo chako atakishuhudia Zoa mwenyewe.
Ninachokijua kimoja, Zoa ni mpende.
Kwa sababu mteketeze familia yetu. Hamtupati.
Na ni lazima nifanye kitu ambacho
Kilicho Tausi. Tausi. Ah!
Vipi kuhusu mpango wa kafara?
Ariko simbarekwa jenyine.